Hii ni HabariKwanza.
Sijawahi kuamini kama nashindwa kufanya chochote nachoamua duniani. Sijawahi kuwa na mentality hiyo.
Haina ubishi kuwa Tanzania ni moja ya mataifa kutoka ukanda wa Afrika yaliyojaliwa kuwa na warembo walioumbwa wakaumbika kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kusema pengine Mungu aliwapendelea. HabariKwanza inakuletea wasichana 10 wakali wanaodatisha mashabiki wao kwa maumbo mazuri na urembo ndani na nje ya nchi. Angalia video hii mpaka mwisho kisha acha maoni yako kwenye comments box hapo chini, lakini pia waweza kushare video zetu ili na watu wengine waweze kuona.
Namba 10.
Namba 10 ni Snura Mushi. Huyu ni msanii wa muziki na filamu, naye hajambo umbo lake limekuwa sababu kubwa ya kujizolea umaarufu. Mashabiki wake wamempa jina la Chura linalotokana na nyimbo yake ya Chura, nyimbo ambayo ilijizolea umaarufu mkubwa nchini Tanzania na nje ya nchi. Snura ana mvuto bwana, na anajua kujiachia kwenye kazi zake, iwe kwenye filamu, kwenye muziki, akiwa jukwani ama kwenye video. Amejaliwa mvuto wa sura na umbile, lakini pia kipaji cha sanaa, na sio kama anabahatisha kama baadhi ya wasanii wengine wa kike wanavyofanya nchini. Namba 9 ni Gigy Money. Huyu ni mmoja wa waimbaji wa muziki wanaokuja juu kwa sasa, japo alianzia kama mpamba video za muziki maarufu kama Video Queen. Gigi ni mtata kwelikweli, kwani kutokana na kujaliwa umbile lake la kike amekuwa akijiachia atakavyo na kuwa kivutio kwa mashabiki wa kiume. Moja ya sifa kubwa alionayo mrembo huyu ni ukweli, kwani amekuwa akiweka wazi mambo bila kujali jamii itamchukuliaje. Na miongoni mwa mambo ambayo huwa yuko huru kuweka wazi ni pamoja na swala la mahusiano yake ya sasa na yaliyopita, kitu ambacho kwa mastaa wengine huwa ni vigumu sana kuweka wazi. Kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, amewahi kuwataja mastaa kadhaa nchini kwa amewahi kutoka nao kimapenzi, akiwamo Alikiba, na moja ya kazi yake iliyomletea umaarufu mkubwa mwanadada huyu ni nyimbo yake ya Nampa Papa, japo huko nyuma alitamba na nyimbo kama Tikisa Supu na nyinginezo.
Namba 8.
Namba 8 ni Kajala Masanja. Huyu ni mwigizaji wa filamu za Bongo Movie. Mvuto walionao umemtengenezea nafasi ya kukubalika kwa watu na wadau mbalimbali hususan wa burudani. Kajala mbali na kujishughulisha na filamu, lakini ni mjasiriamali na kwa sasa ni balozi wa kampuni ya kubeti nchini. Mvuto wake umewafanya wanaume wengi kutoka udenda kwa mama huyu wa mtoto mmoja.
Namba 7.
Namba 7 ni Irene Louis, maarufu kama Officialin. Yeye alianza kama mpamba video ila kwa sasa ni msanii na miongoni mwa wasichana waliogonga vichwa vya habari hususan katika sekta ya burudani nchini. Mwaka 2018 kwake ulikuwa mwaka mzuri wenye heri zaidi, kwani umaarufu wake ulipanda maradufu. Mara kadhaa alitajwa kuwa kwenye mahusiano na msanii mwenye ushawishi mkubwa nchini Diamond Platnumz. Utajiri wake ukaibua minong'ono mtaani, kwani kwa mara kadhaa alitajwa kumiliki nyumba za kifahari pamoja na magari ya kifahari, kitu ambacho kilifanya watu waoje anatoa wapi pesa za kununua vitu hivyo. Na wapo walidai kuwa anadanga, lakini alisema na biashara zake anazofanya nchini Tanzania, na ni miongoni mwa wasichana warembo na wenye ushawishi mkubwa nchini kwa sasa, akitamba na nyimbo yake ya Kama Yote.
Namba 6.
Namba 6 ni Sanchi. Huyu ni Video Vixen, amejaliwa sura na umbile matata kiasi cha kuwafanya waimbaji wa muziki wa kizazi kipya kujipanga foleni kugombea kumpa tenda kupamba video za nyimbo zao. Hakika anavutia sana anapokuwa katika video za nyimbo mbalimbali. Umbo lake ndilo limempa sifa zaidi. Jina lake kamili ni Jane Kunda Rimoi aka Sanchoka, ambaye licha ya kupamba video kadhaa, lakini ni mwanamitindo na mjasiriamali anayemiliki kampuni yake inayofahamika kama Golden Eyes Traders. Kifupi, mwanadada huyu anatetemesha.
Namba 5.
Namba 5 ni Irene Uwoya. Alianza kwenye urembo kabla ya kuibukia kwenye fani ya uigizaji wa filamu. Irene ni mrembo bwana, kwani ana sura na umbile linalodatisha kweli kweli, kiasi si ajabu marehemu Hamadi Ndikumana Katauti, beki wa zamani wa timu ya taifa ya Rwanda, kumfungia safari kuja kumuona miaka kadhaa iliyopita. Amekuwa bora zaidi kwenye sini za maaba kiasi cha kuwafanya mabazazi kutokwa na mate na udenda, lakini naye amekuwa akitumia fursa hiyo kisanii kujipatia fedha. Uwoya amekuwa kipenzi cha wengi, kuna kamba amejizolea umaarufu mkubwa, na hili linatokana na kazi zake zenye ubora, lakini maisha yake yamekuwa kivutio kikubwa kwa watu wengi. Irene ambaye kwa sasa ni mama wa mtoto mmoja, jina lake na sura yake vimekuwa vikifanya vyema katika soko la filamu nchini.
Itafute Oprah aliyocheza na kina Kanumba na Ray Kigosi, ndiyo utamjua Irene mwanadada wa aina gani.
Namba 4.
Namba 4 ni Hamisa Mobetto. Hamisa Hassan Mobetto amezaliwa mwaka 1994 mkoani Mwanza na kabila lake ni Mnyamwezi. Mwanzo wake katika tasnia ya umisi na modeling ilianza baada ya Hamisa kuibuka mshindi wa shindano la Miss XXL Back to School Bash mwaka 2010 iliyoandaliwa na kipindi cha XXL cha Clouds FM. Mwaka 2011 Hamisa alishiriki mashindano ya Miss Dar Indian Ocean na alifanikiwa kushika nafasi ya pili, lakini pia mwaka huo alikuwa mshindi wa pili wa Miss Kinondoni na kufanikiwa kuingia kwenye nusu fainali ya Miss Tanzania. Mwaka 2012 Hamisa alishiriki kwenye mashindano ya Miss University Africa na alifanikiwa kuingia kwenye 10 zilizo bora. Kutokea hapo Hamisa amekuwa gumzo kwenye tasnia ya wanamitindo na filamu nchini. Lakini pia Hamisa ni video queen, wengi mnaweza kumuona kwenye video Quick Raka ya nyimbo inayofahamika kama My Baby. Mwaka 2014 Hamisa alitokea kwenye cover page ya Paz Magazine la nchini Kenya, akiwa ndio kwanza akiwa na umri wa miaka 21. Hamisa ni mtu wa kuangaliwa sana kwa sababu anategemewa kufanya mambo makubwa zaidi.
Namba 3.
Namba 3 ni Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Miongoni mwa majina yanayotajwa sana na watu nchini Tanzania kwa sasa ni pamoja na jina la Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Yeye amekuwa maarufu kuanzia alipokuwa mdogo kupitia kazi ya sanaa filamu nchini ndani ya Bongo Movie, na amezaliwa na kukulia katika jiji la Dar es Salaam, ambapo elimu yake ya msingi aliipata katika shule ya Remnant Academy na elimu ya sekondari ameipata katika shule ya Perfect Version High School na St Mary High School, akizaliwa tarehe 16 ya mwezi April mwaka 1995.
Namba 2.
Namba 2 ni Wema Sepetu. Utasema nini kwa kisura huyo maarufu ndani na nje ya nchi? Wema Sepetu, Miss Tanzania wa mwaka 2006, ni mrembo aliyeumbika, sauti yake ya upole inayovutia sana. Ni wazi kuwa ndiye msichana mwenye mashabiki wengi sana nchini, kwani ukijaribu kuangalia zile timu za Bongo Team, Wema ni moja ya timu inayofanya vizuri nchini. Alishinda taji la Miss Tanzania mwaka 2006 mbele ya walimbwende wakali kama vile Jokate Mwegelo, na mara baada ya kung'ara katika urembo aliemea kwenye filamu kwa msaada mkubwa alikuwa mpenziwe Steven Kanumba ambaye kwa sasa ni marehemu. Tangu hapo nyota yake imezidi kung'ara, na hii ni kutokana na kujaliwa umbile na sura matata inayochokoza, akiwa na kisauti fulani hivi cha kusisimua. Wema ni kati ya mastaa wenye kutajwa kuwa na mashabiki wengi nchini na watu wanaofuatiliwa kila uchao kupitia mitandao ya kijamii.
Namba 1.
Namba 1 si mwingine ni Jokate Mwegelo. Amezaliwa tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 1987, ambapo wazazi wake walikuwa wakifanya kazi akisomea shule ya msingi Olympio Primary School, na elimu ya sekondari ilianza katika shule ya St Anthony High School na kuhitimu kidato cha sita katika shule ya Loyola High School na baadaye kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alihitimu kwa kupata degree ya Political Science pamoja na Philosophy. Mwaka 2006 alionea Miss Tanzania na kufanikiwa kushika nafasi ya pili nyuma ya mlimbwende Wema Sepetu. Aliposhindwa taji hilo, nyota yake ilianza kuonekana kuanzia katika mashindano hayo, kwani mara baada ya kushika nafasi ya pili watu wengi wakufurahishwa na matokeo yale, kwani waliamini atashinda. Baada ya hapo nyota yake ikang'aa zaidi kupitia tasnia mbalimbali kama vile uigizaji, utangazaji, mitindo pamoja na muziki. Mwigizaji wa filamu, mbunifu wa mavazi na mjasiriamali Jokate Mwegelo aka Kidoti ni moja kati ya wasichana wa Kitanzania akiwavutia watu wengi zaidi duniani na ni mpole asiyekuwa na wingi wa skendo kama walivyo baadhi ya wanawake wengine. Hakika HabariKwanza inamtabiria makubwa mrembo huyu, kwani kumbuke kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Hayo yote yameandaliwa na HabariKwanza kushirikiana na mtandao. Baada ya kufahamu orodha hiyo, basi ni vizuri ukatuambia top 10 yako ni ipi. Asante, endelea kuifuatilia HabariKwanza, lakini usisahau kulike pamoja na kushare video zetu.
Hii ni HabariKwanza.